Lakini nichukue fursa hii niwapongeze sana makamanda wa polisi mikoa mitano hii. Haraka sana mmeitana na leo mmekutana hapa, tunawapongeza sana. Hakika huu ni ubunifu hali ya juu sana. Lakini pia niseme tu kwamba uko umuhimu wa kukutana hivi, kwa sababu kitendo cha kukutana hivi manake mtabadilishana mawazo, uzoefu, lakini pia mbinu mbalimbali za kukabiliana na changamoto kwa yale majukumu ambayo mmekabidhiwa. Imani za kishirikina ni vitu ambavyo vya kukabiliana navyo sana. Imani za kishirikina ni vitu vya kukabiliana navyo sana, kwa sababu watu wanapiga ramli chonganishi. Watu wa namna hii wakishakamatwa, basi tutengeneze upelelezi uliokamilika, taarifa iliyokamilika, ili kesi hizo zikatendewe haki. Fedha bandia zimesambaa na sasa hivi tunakwenda kwenye mazao. Mfano, mwaka fulani katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, siwezi kutaja huo mkoa maana ni mkoa wa mkoa mwenzangu, maana kipindi hicho mimi nikiwa mkoa wa mkoa, tukakamata fedha bandia wakati wa mavuno. Watu wanaenda kuuza mpunga, wanaokuja kununua mpunga wanakuja na fedha bandia. Sasa nitoe rai kwa wakulima pia na wao sasa, na nimeomba gavana wa Benki Kuu Dr. Emmanuel Tutuba kwamba aweze kutoa elimu sasa kwa jeshi letu la polisi ili wajue fedha bandia, ili na wao wakienda kule waweze kuelimisha wananchi, kwa sababu vinginevyo sasa wananchi watapata hasara. Unapoleta fedha feki, mtu ananunua shilingi 5,000 kwa 10,000. Sasa maana yake ni kwamba watu pia, wananchi wetu pia elimu ni ndogo. Kwa hiyo maana yake kwamba fedha bandia nalo la kufanyiwa kazi. Mtu analawitiwa, lakini unapeleka taarifa mahala watu hawachukui tahadhari yoyote. Mtu analawitiwa na baba yake mzazi kila siku. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana Songwe, mlimkamata yule baba ambaye alikuwa analawiti mtoto wake. Ni jambo ambalo ndio tunayoyahitaji hayo matukio. Mtu akifanya mambo yoyote yale ya ovyo, ni vyema kumkamata na kumchukulia hatua. Ulawiti umekuwa mkubwa, kwa hiyo tujitahidi sana kuchukua hatua na upelelezi kukamilisha, na mtu aende jela pasipo maswali yoyote yale. Lakini swala lingine, tukabiliane na madereva ambao wanaendesha gari bila kufuata taratibu, kwa mwendo kasi, ana overtake sehemu ambayo haieleweki, anasababisha kuondoa uhai wa Watanzania. Sasa tukabiliane, kwa sababu tukikomaa nao hawa watu, ajali tutazisikia kwa maeneo mengine, lakini kwetu tutakuwa tumekomesha. Barabara hii Trunk Road hii ya Tazam ni nyembamba. Ukitoka Iringa wapi, ukifika Igawa kuja Mbeya huku hali ni mbaya, barabara iko vibaya sana. Kwa sasa maana yake ni kwamba na usiku sasa hivi tunaanza muda wa mavuno ya mpunga. Kwa hiyo watu wanatembeza yale maguta, hayana reflector, hayana taa. Utakuta una katochi kamoja tu ameweka mbele, amefunga tochi. Akishafunga ile tochi, alafu gari inatoka huko, anakuta kuja kukutana naye yuko jirani hapo. Matokeo katika kumkwepa yuko pembeni, tunapata ajali. Kwa hiyo sasa hivi RTO mjitahidi sana kupambana na haya mambo, kwa sababu tunakwenda sasa kwenye muda wa mavuno. Watu wanasafirisha mavuno usiku, jioni, saa 12, saa 1, saa ngapi. Wekeni utaratibu wa kufanya patrol za mara kwa mara na wao kuwapiga faini. Huna reflector yoyote, uko barabarani unapita, hata guta nayo tulipige faini.